Karibu kwenye taarifa kamili. Mimi naitwa Ali Manzu na mwenzangu kwa lugha ya ishara ni Daben Evans. Mtazamaji, jioni ya leo zaidi ya miili 9 imeweza kupatikana katika makaburi yale ya halaiki katika msitu wa Shakahola baada ya awamu ya tatu ya shughuli ya ufukuaji kuanza katika shamba la ekari 800 la mhubiri tata Paul Mackenzie. Hayo yamedokezwa na waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ambaye mapema hii leo alizuru katika maeneo hayo kuzindua awamu ya tatu ya ufukuzi. Kwa mujibu wa Kindiki, italazimu serikali sasa kuchimba barabara kadhaa katika msitu huo ili kurahisisha shughuli za ufukuzi wa miili katika makaburi ya halaiki. Mwanahabari Tobias Chanji na mengi zaidi kutoka Shakahola.
Hata baada ya kufukua miili 242 katika awamu ya kwanza na ya pili, huenda awamu ya tatu ikatikisa zaidi. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki aliyezindua awamu ya tatu siku ya Jumanne na kukiri kuwa madhila yaliyofanywa katika msitu wa Shakahola huenda amevuka ekari 800 hadi ekari 37,000. Ni ekari hizi ambazo sasa majasusi wanalenga kufukua makaburi zaidi.
The evidence that is available at the moment suggests that Mr. Mackenzie's activities of killing people and burying them may have extended beyond the 800 acres where he was operating. Therefore, we are looking actually technically at the entire 50,000 acres of Chakama Ranch, but particularly based on the evidence we have, we might restrict the initial scrutiny on approximately 37,000 acres where we have found evidence that perhaps Mr. Mackenzie would have extended his criminal activities beyond the initial 800 acres.
Na ili kuhakikisha kuwa manusura zaidi wamepatikana na makaburi zaidi kufukuliwa, serikali sasa imezindua ujenzi wa barabara kadhaa katika msitu huo ambao umetoa changamoto kuu kuupenya.
As I have said, every 100 acres will be turned into one block. As we go further, we may expand that to 200, maybe to 500, depending again on the evidence of either human activity or any disturbance that suggests that we could be having evidence as we go further from the Mackenzie, the initial place where Mackenzie had concentrated his criminal activities.
Baada ya zoezi hili kufikia tamati, eneo hili litatengwa kama mnara wa kumbukumbu kwa waathiriwa wote wa mauaji ambayo yametajwa kama ya kinyama.
Once the scene of crime is clear of the investigations and subject to any directions that may be given by the judiciary, the scene of crime will be taken over as a national memorial.
Kindiki anasema kuwa serikali sasa ina ushahidi mzito wa mauaji ya halaiki wa kuhakikisha mhubiri tata Paul Mackenzie na wahusika wengine hawatoki gerezani.
This administration will make sure that the tightening of the legal, policy, institutional and procedural structures is done in such a way that it will be impossible for a crook of this magnitude to cause us this kind of harm again.
Jumatano, Mackenzie, mkewe na washukiwa wengine 16 watajua hatima yao ya iwapo watazuiliwa zaidi au wataachiliwa kwa dhamana. Hakimu Mkuu Yusuf Shikanda anatarajiwa kutoa uamuzi huo mwendo wa saa 3 asubuhi katika mahakama ya Shanzu. Tobias Chanji, KTN News.
Mtazamaji, labda kukuarifu tuna taarifa ninazozipokea baada